Tokea tumeingia madarakani, kazi ya kwanza kubwa ilikuwa ni kujenga umoja wa nchi yetu. Mimi binafsi nilikuwa naamini kwamba bila umoja, bila mshikamano, bila ya maelewano, basi hata uchumi haujengeki. Kwa hivyo tulifanya juhudi za kuzungumza na wenzetu wa vyama vya upinzani ili tukubaliane kuweka tofauti zetu pembeni, tupate umoja wa nchi yetu, tupate amani katika nchi yetu, ili tunaposhughulikia uchumi sasa, basi amani na umoja isiwe kikwazo.